Hii ni taarifa maalum. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amezindua kituo cha kupokea na kupoza umeme katika mgodi wa dhahabu wa Geita GGM chenye uwezo wa megawati 34. Kituo hicho kitawezesha GGM kuanza kutumia umeme wa gridi kwa matumizi yake badala ya mafuta na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji. Akizindua kituo hicho, Dr. Biteko amesema ujenzi wa kituo hicho ni alama halisi ya umoja na ushirikiano uliopo kati ya serikali na sekta binafsi.
Kauli ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu imedhihiri kwenye tukio hili. Tunashuhudia hapa matukio au matokeo ya umoja na ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Ujenzi wa kituo hiki cha kisasa kabisa cha kupoza umeme umegharamiwa kama mlivyoambiwa na GGM kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 24, lakini na upande wa serikali tumegharamia shilingi za Kitanzania bilioni 8.04 kwa ajili ya kujenga laini ya kilomita 5, kilomita 6 kutoka Mpomvu kufika hapa.
Mradi huo ambao umehusisha ujenzi wa line ya umeme ya kilovoti 33 ambayo imejengwa na TANESCO kwa gharama ya shilingi bilioni 8.4. GGML ilitoa fedha za ujenzi wa kituo cha kupoza umeme kwa gharama ya dola za Marekani milioni 24. Amesema GGM awali ilikuwa inatumia shilingi bilioni 130 kwa mwezi kama gharama za uendeshaji, na kwenye umeme pekee ambao walikuwa wanatumia mafuta ilikuwa inatumia shilingi bilioni 13.4 kila mwezi, na hivyo kuathiri mapato ya serikali na yake kwa ujumla. Biteko alisema kuanza kazi kwa kituo hicho kunapunguza gharama za uendeshaji kwa mgodi na kupelekea serikali kuongeza mapato yake, kuongeza ajira na pia GGM kuweza kutanua shughuli zake. Dr. Biteko ameipongeza kampuni hiyo kwa kuanza kutumia umeme wa gridi ambao unapunguza gharama za uendeshaji, ambapo ametoa angalizo kuwa kupungua gharama hizo kuguse pia watumishi kwa kuboreshewa maslahi yao. Dr. Biteko amewaagiza watendaji wa Wizara ya Nishati, TANESCO na taasisi nyingine za serikali kujali sekta binafsi kutokana na manufaa yake, ikiwemo kuwa walipa kodi wakubwa na kuongeza ajira nchini. Naye makamu wa rais wa kampuni ya AngloGold Ashanti Tanzania anayeshughulikia miradi endelevu Simon Shayo ameishukuru serikali kwa kuweka mazingira mazuri ya biashara na miundombinu madhubuti ya umeme inayowawezesha kufanya biashara kwa ufanisi. Amesema mradi huo ni muhimu kwa GGM kwani unawezesha kupata umeme wa gridi na kupunguza matumizi ya umeme wa mafuta ambapo gharama zitapungua kwa asilimia 92.
Tunaamini mradi huu ni wa muhimu sana kwetu sisi kama Geita Gold Mining, na tunaamini kwamba ni mradi wa mkubwa na wa muhimu utakaowezesha juhudi za serikali kwenye kuimarisha miundombinu zisipotee bure. Kama serikali yetu itawekeza fedha kubwa kwenye miundombinu ya umeme na uzalishaji wa umeme, lakini watu wa kutumia umeme wasipokuwepo, hiyo itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tunatumaini kwamba juhudi zetu hizi za kuwa kwenye gridi ni mwitikio wetu na shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazingira haya.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Abubakar Isa amesema kuzinduliwa kwa kituo hicho kutawezesha GGML kuanza kutumia umeme wa gridi kwenye matumizi yake pamoja na kuongeza mapato ya TANESCO ambapo itategemewa yataongezeka kwa kiasi cha shilingi bilioni 2 hadi 3 kwa kila mwezi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini ambayo yamepelekea wawekezaji kufanya kazi na kuletea nchi faida, akitolea mfano kuwa katika kipindi cha miaka mitatu GGM imezalisha tani 51 za dhahabu ambayo ni mafanikio makubwa yanayochangia ukuaji wa pato la taifa. Amemshukuru Rais Samia kwa kuwezesha umeme kufika pia kwenye migodi ya wachimbaji wadogo, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu wachimbaji wadogo 19 wamepelekewa umeme kwenye migodi yao na kuwezesha uzalishaji wa kilo za dhahabu takriban 11,000. Aidha, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amesema hali ya umeme nchini kwa jumla ni nzuri, huku uzalishaji ukikidhi mahitaji na ziada kidogo. Wabunge mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo wamempongeza Rais Samia pamoja na uongozi wa Wizara ya Nishati kwa kutekeleza mradi huo ambao una umuhimu mkubwa kwa uchumi wa nchi na mgodi wenyewe. Mwisho wa taarifa maalum iliyoandaliwa na Henry Kilasira na kusomwa studio na Beda Msimbe.